Ladies and gentlemen, Rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan anachoma taifa lake tukufu.
Wanajeshi hawa hapa.
What Suluhu is doing is actually burning her own country, because he could have managed to rig with, in fact, with the opponents like Tundu Lissu. Why blocking Tundu Lissu? Mbona afungie nje watu wenye wako na ushawishi ama wako na upinzani mkali kama Tundu Lissu? She's going to burn down our country. My own opinion is that Samia Hassan, kama alikuwa anataka kurig election, angefanya tu hivyo bila tu kuwafungia wale, because the perception outside there is that this is a dictator. This is a dictator. Watu wa Tanzania, picha ambazo napokea from Tanzania zinasema ya kwamba hali si hali, kwa sababu vituo mbalimbali vimeweza kuteketezwa, watu wamefurika kabisa, kuna machafuko kabisa baadhi ya sehemu katika taifa la Tanzania. Niseme hivi, Rais Suluhu Samia Hassan ni rais ambaye ako mamlakani baada ya aliyekuwa Rais Pombe Magufuli kuiaga dunia mwaka wa 2020. Kwa hivyo this is the first time ambapo Suluhu Hassan angeenda kwenye uchaguzi kuwa funga hapo, funga hapo. This is the first time ambapo Suluhu Hassan angeingia kwenye uchaguzi, the first time angepigiwa kura, the first time, this is the first time Suluhu Hassan anaenda kupigiwa kura. And if this is the kind of fear akonayo, je, surely from 2020 mpaka 2025 huyu mama amekalia kiti tu cha marehemu, yani amekalia kiti cha mtu mwingine. She has never tested an election. This was the first time anaenda kutest election. My people from Tanzania, I know right now kuna njama ya kuzima mitandao. I don't know whether you are going to get this clip. I don't know whether you are going to get this information because the dictator Suluhu Hassan ambaye ni mama, sisi wote namba one, nimekufahamisha kwamba aliingia kwenye mamlaka, aliingia katika urais, kiti cha urais in 2020 after rais aliyekuwepo kuiaga dunia Pombe Magufuli. Na kwa sababu wengi wakati mama ameascend into power, into presidency, watu wengi ambao walikuwa wanasabikia haswa uongozi wa wanawake walifurahia. Mimi sikuachwa nyuma, nilifurahia pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu it was going to be the first time, I don't think kama nimekosea, it was going to be the first time in East Africa ama hata kwa Afrika mzima kukuwa na uongozi wa mwanamke, especially in the presidency. It has never happened. So we are going to test. Wanawake ni watu wanajulikana ya kwamba wanawake ni wapole, wanawake wako na huruma, wanawake ni watu ambao hufikiria si kama wanaume ati wako na ile kitu ya kwamba tunakalia like ni lazima, like it's a must. No, we thought the leadership of a woman itakuwa different because we have witnessed what has happened in the neighboring countries like Uganda, like Zimbabwe and other countries, in fact even Kenya. So ambapo viongozi wanafikiria tu wao tu wamewekea hizo vitu wakalie hapo, udikteta, eh? Yani watu wanaongoza kana kwamba ni wao tu waliwekewa hizo viti. So my brothers and sisters in Tanzania, Today wamenyimwa haki yao ya kuchaguana because watu ambao wangempea huyu mama upinzani mkali, akiwemo kiongozi wa upinzani Tundu Lissu, wako ndani, wamefunguliwa mashtaka na kwa hivyo walikuwa banned, their parties were banned from participating in an election. Walikuwa banned, walizuiliwa kuparticipate ama kujihusisha na uchaguzi wa Tanzania. Wacha niongee hivi, I don't know hii kasumba itaisha lini, especially in Africa, because kumbe kila taifa liko na mambo yake. Kumbe hii tu ni ugonjwa ambao uko kwa taifa mingi, mataifa mengi ya Afrika. We thought that Tanzania is exceptional since it has a woman as a president. Kumbe sivyo. But we just wish the Tanzania all the best venye wanachaguana, lakini tuombe ya kwamba peace iprevail, peace iprevail. Watu wako Tanzania, wenye wako nje ya taifa la Tanzania, waombe sana tena zaidi, peace iprevail. Though we have seen and we have witnessed Tanzania's president Mama Suluhu Hassan akitaka kuchoma taifa hilo la Tanzania yeye mwenyewe. Shame on you. How can you do that? Unaweza fanya aje kitu kama hicho? Shame on you. Hata ili tu basi wanaume kama kina Museveni, they are better. You are worse than them. Shame on you. Kumbe Tanzania enyewe we have a long way to go. Tuko mbali sana. Tuko mbali sana. If this is how democracy, especially in Africa, especially in this 21st century, if that is how taifa kama la Tanzania, wananchi kama wa Tanzania wanakuwa treated, wanakuwa subjected into, this is awkward. We are not in Stone Age period, ladies and gentlemen. We are on 21st century, and I don't think this kind of primitivity. Anyway, nitakufuatilia, nitazidi kukufuatilia kwa sababu picha, video na kila kitu ambacho kinaendelea katika taifa la Tanzania tunakipata moja kwa moja. Nitazidi tu kukufuatilia na nitazidi tu kukufahamisha vile mambo ya the way things are in the Republic of Tanzania. Thank you, ladies and gentlemen. See you in the next video. My name is Hesie Born.